We want to see ourselves being in a country which is almost a corrupt-free nation. But what is the solution?
Liz, ukiangalia Raila, na sidhani yote yamepotea, all is not lost. Ukiangalia Raila mwenyewe kwa masuala ambayo Gen Z walikuwa wanaleta, Raila alitofautiana nao kitu kimoja tu, ubadilishaji wa serikali. Lakini kwa vitu vingine vyote Raila alikuwa amekubaliana nao. Na ndio maana siku zake za mwisho pale alikuwa anasema tuende katika conclave, watu wakae chini waongee, kwa sababu Raila alipata kukumbatia sana ile wazo ya kwamba mtaketi chini na muongee. Na yeye kama mfano wa kiongozi, kwa sababu Raila alikuwa kwa siasa, ukiangalia mwaka wa 1982 mpaka sasa, hiyo ni zaidi ya miaka 40 yeye alikuwa kwa siasa. Zile issues ambao Gen Z walikuwa wanasema, hata mmoja hakuna dosari ishaishika Raila. Raila hujawahi mshika na anything anti-corrupt, kitu chochote cha ubadhirifu wa mali ya wananchi. Raila hujawahi mshika na ile kosa ambalo Gen Z walikuwa wanaitanga, waliita flaunting ill-gotten wealth. Ya kwamba Raila hata kama amekuwa katika serikali kwa miaka zenye amekuwa nazo, amekuwa kwa siasa kwa miaka yote, yeye hakuna wakati Raila ameonekana ikasemekana amevaa suti ya milioni 2, amevaa shati ya sijui milioni ngapi.
Brioni.
Raila was very modest in how he carried himself. Na nikidhani hiyo ndio example ambayo Raila alikuwa anataka hata wale viongozi ambao wamesoma kwake wakuwe na misimamo kama yale ambayo alikuwa nayo
So, sikatai, but walikuwa powerful, walikuwa sawa. 8 iko sawa?
There was no conspicuous display of wealth.
kabisa. Yeye hakukuwa na mambo kama hiyo. Ukiangalia kwa mambo ya corruption, hata yeye kama mbunge, nikidhani Dismas wewe unaweza elezea vizuri kwa sababu mimi bado nilikuwa mchanga kidogo wakati huo.
Sawa, acha nikutumie, nitakutumia Zoom.
Wakati kulikuwa na kashfa ya Goldenberg, Raila alizungumzia katika bunge na akapata kuwasukuma sana kwa kashfa ya Goldenberg.